Tulilokuwa nalo umekuja kulitatua. Hapa tuna watu wa kutoka Kwale, najua leo watapata title. Kuna yale mashamba ya Waa, kuna Golini Settlement Scheme, kuna kule Deri, na wote wako hapa, lakini safari imeanza na tunakushukuru kwa hayo machache. Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini ahadi yetu inapofika mwaka ujao, pwani yote ni tu, pwani yote ni tu. Hiyo ndio ahadi ambayo tunakuahidi Mheshimiwa Rais. Asante.
Mheshimiwa Stewart Madzayo kwa niaba ya maseneta na kiongozi ya walio wachache katika bunge la Seneti. Sekunde 0 mjomba. Rabaraba mjomba. Rabaraba mjomba. Rabaraba mjomba. Rabaraba.
Asante sana. Pwani oye! Pwani oye! Kwanza nataka kushukuru sana Rais kwa sababu ya mpango huu uliokuja nao ambao unawezesha watu wa Pwani kupata ile title deed kila mahali wanapoishi. Cha pili ni kwamba tokea Kenya hii ipate uhuru, tokea mwaka wa 63 kufikia hivi leo, mambo ya title deed yalikuwa hayashughulikiwi, hata ijapokuwa katika mwaka wa 2004 kuna ile tunaita Ndung'u Report. Ndung'u Report iliweza kuripoti ikasema kuna maskwota wengi sana ndani ya Pwani, kwa hiyo iweze kuangaliwa ili watu wa Pwani wapewe. Lakini hiyo ilienda ikawekwa katika store ama deski ikafungiwa na hatukuweza kupata haki zetu. Lakini wewe Mheshimiwa Rais umeweza kutupatia hiyo ambayo sisi tunaitaka ni title deed, na hii kamati ambayo umeendelea nayo iweke hapo.